Nataka kufundisha namna gani kuingia kwenye mfumo wa biashara. Leo nataka tuingie kwenye maduka tuwatafute wamiliki wa biashara haya maduka. Ni akina nani? Wametoa wapi? Dada mambo? Mzima? Namtafuta mmiliki wa duka. Tajiri?
Bwana
Oh, kama kaa.
Kama kawaida vipi baba?
Eh bwana, mimi naitwa Cloud Juma bwana. Wewe ndio mmiliki wa duka hili?
Kwa nini unaniuliza hivyo? Na umenipita hapa hata bila salamu.
Kaka ngoja, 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 ngoja kaka, ngoja.
Kwani mwenye duka ana alama gani ndugu yangu?
Unajua bwana, samani kwanza. Mmiliki wa duka ni wewe kwanza.
Ni mimi ndio. Lakini kwa nini umenipita? Ni mmiliki wa duka ana alama gani kwamba huyu ni mmiliki au sio mmiliki? Na siku nyingine wewe una nidhamu na wakuta watu haijalishi ni nani, usimdharau mtu.
Samani kaka.
Unasalimia ndipo unauliza. Ungeniuliza kwanza mimi ndio nikueleweshe. Sasa unanipita unaenda kumuuliza mtu ndani. Baridi niambie.
Nilivyoona unafutafuta hapa nikajua boss atakuwa ndani unajua sasa hivi asubuhi asubuhi boss anakunywa chai. Unafuta mwenyewe tajiri.
Baridi, baridi, baridi.
Una watu ulioajiri?
Baridi, mambo yasiwe mengi, niambie karibu.
Nataka kufahamu tajiri. Ili niambie kwanza hili duka lako.
Ndio ni mimi mhusika.
Na maswali mawili nataka kufahamu tajiri. Una maduka mangapi kama haya?
Niambie. Ni duka moja na mengine yapo lakini ni tofauti na hili.
Duka ni kubwa sana, lina muda gani?
Miaka miwili.
Naweza kupata nafasi kuliingia ndani?
Bila shida, karibu.
Nipeleke tajiri.
Karibu.
Nipeleke, ni wewe unipeleke.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Ah, tajiri umesema duka la muda gani?
Miaka miwili na miwili ya.
Miaka miwili duka tajiri. Huyu ni mganga ama ni juhudi kiongozi?
Ah, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Ingekuwa ni waganga basi ingelikuwa ni kila mtu anacho.
Juhudi ni kila mtu anazo lakini kaka.
Sawa, lakini kuna akili ambazo watu hawana, juhudi wanazo.